Awezaye kutusaidia si mzungu, si mkuu, si mwenye cheo yoyote. Wote wamenyamaza kimya. Kesho yetu tunaona giza. Baba, utusaidie. Hatuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, maombi asikia. Hatuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, dua atasikia. Nimeamua kumfuata Yesu. Ni maneno ya mwisho aliyotamka gwiji mmoja aliyeishi miaka 150 iliyopita huko Garwa Assam nchini India, akiwa mbele ya chifu, yeye, mke wake pamoja na watoto wake wawili ambao nao walikuwa wameokoka na kushika wokovu sawa sawa. Wakiwa mbele ya chifu wamehukumiwa kunyongwa kwa sababu hawataki kuikana imani waliokuwa nayo.
Itakuwa ni ngumu sana kwa kweli, itakuwa ni ngumu sana. Hata makovu
Ndipo kijana akiwa amejaa maamuzi magumu, ndipo alipoanza kutamka maneno haya: Naamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sintarudi,
hayajapona vizuri, yaani hata wiki haijaisha, kirahisi rahisi kabisa niache kuabudu. Naweza nikathubutu kusema ni afadhali ningekufa kwenye ajali ile kuliko kuacha kuabudu. Ni afadhali Mungu angeniondoa kwenye ajali ile, lakini Mungu aliyeniponya na kutanuka kwa moyo, Mungu aliyeniondolea vidonda vya tumbo, Mungu aliyeniondoa kwenye ukahaba, mimi mpaka leo najiona ni mtu ambaye najifurahia kwa kweli kumwacha.
sintarudi, sintarudi nyuma. Yule chifu akiwa amejaa hasira nyingi kwa kusikia maneno haya.
Na isitoshe, yamkini hayo ningeyasahau, lakini kitendo cha kunitoa kwenye ajali ile mbaya ile, basi naweza nikasema haiwezekani kwa vyovyote, kwa vyovyote kusahau wema wake na kuacha kwenda mahali ambapo pameniponya, pamenipa wokovu mkuu namna hii, haiwezekani kabisa. Ni heri ningeondoka kwenye ajali ile, lakini kwa hapa naweza nikasubutu kusema kwamba marehemu hatishiwi kifo, liche lolote, hakuna kurudi nyuma. Amen.
Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sintarudi